Tamaa na kusema kwamba mwalimu ana kikosi chake, mwalimu ana wachezaji wake, wachezaji wanapaswa kuiondoa. Kila mtu kwa wakati wake atacheza. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakimuulizia Ladack Chasambi. Tunamuona Chasambi anacheza mechi ya pili mtawalia hii leo. Ameanza Mbeya dhidi ya Prison na leo tena ameanza. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba Sports Club. Muhimu ni kumshawishi mwalimu mazoezini.
Msemaji, kushinda mechi mbili mfululizo baada ya kupoteza dabi ni rasmi sasa mmekata ile homa ama imetibu ile homa baada ya kupoteza dabi?
Inaweza siishe moja kwa moja kwa sababu homa ya dabi huwa haishi kwa muda mfupi, inaweza ikadumu kwa muda mrefu mpaka mje mcheze tena. Lakini unachopaswa kufanya ni kwa kuonesha mashabiki wako ya kwamba ilikuwa bahati mbaya kupoteza mchezo wa dabi, na unawaambiaje ilikuwa bahati mbaya kwa kushinda michezo mingine ambayo iko mbele yako. Sasa kama unapoteza dabi alafu unapoteza na michezo mingine, maana yake mashabiki wanaweza wakasema timu yetu ni mbovu. Lakini kama wanapoteza dabi tena kwa mazingaombwe alafu mechi zinazokuja unashinda, maana yake mashabiki wanaamini kweli haikuwa bahati yetu kupoteza mchezo ule. Kwa ushindi dhidi ya Prison, ushindi hii leo dhidi ya Namungo, watu wana imani kwamba oh, ile ilikuwa bahati mbaya, Simba yetu bado iko imara na iko bora.
Msemaji, ni kama mashabiki wamekuwa wachache kwenye mchezo leo, umeliona hili?
Nimeiona, lakini hawa waliokuja wanatosha na ukitazama idadi haitofautiani sana na mechi za nyuma huko. Kwa hiyo kwetu sisi inatosha kabisa.
Asante. Semaji, vipi kuhusiana na Kapombe? Maanake amekuwa mchezaji bora, ni kama pombe ambayo inavyozidi kuchachuka na kuwa bora zaidi. Utamzungumzia?
Kapombe pamoja na vita kubwa ambayo imekuwa ikifanywa ya kumshusha, lakini Kapombe ameendelea kusimama imara kwenye ubora wake. Kapombe ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana. Huyo ndio Shomari Kapombe. Na sisi Simba Sports Club tunayo bahati kubwa kusema kweli kuwa na Shomari Kapombe na kuwa na Mohamed Hussein Tshabalala katika ubora wake. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu ambayo ametupa wana Simba kuwa na aina hii ya wachezaji. Shomari Kapombe hii leo ameonyesha ubora wake, anafunga na anakuwa mchezaji bora wa mchezo. Ni kiwango chake kisichoshuka. Yaani Shomari Kapombe hajawahi kushuka kiwango chake tangu ameanza kucheza. Kwa hiyo huo ndio ubora wake, japo kuna wakati watu wanapambana kumshusha kwa sababu tayari wameshamzoea, lakini ukweli ni kwamba Shomari Kapombe ni klasi ya juu sana. Katika mabeki wa pembeni wa kulia Tanzania hii hakuna ambaye anamfikia Shomari Kapombe kwenye kizazi hiki. Kwa miaka 10 iliyopita na miaka 10 ijayo, Kapombe ataendelea kuwa bora sana kwa sababu anajua namna ya kuishi kiprofessional, lakini kiwango chake anajua namna gani ya kukitunza. Kwa hiyo Shomari Kapombe kusema kweli ataendelea kuisaidia Simba Sports Club na sisi tutaendelea kumtunza kwa maslahi yetu.
Msemaji, vipi kuhusiana na striker Lefu kuliko goli? Inaonekana hapati nafasi ya kufunga. Stephen Dese Mukwala hajaingia bado kimiani.
Hapati nafasi ya kufunga.
Ni kama hana bahati hivi.
Leo ameanza na ameonyesha mchezo mzuri. Bahati mbaya tu kuna moja alichopu ile ikaenda ikagonga mwamba wa chini, lakini kutazama namna ambavyo alichukua ile mali, namna ambavyo alikiki ule mpira ulikuwa unakwenda kwenye wavu. Bahati mbaya tu ukaenda ukagonga wavu, ukagonga mtambao wa chini, ngoma ikatoka nje. Yote kwa yote, namna ambavyo anazidi kupata nafasi ya kucheza, anazidi kuimarika na kuwa bora zaidi. Hii ni mechi ya 7 katika ligi kuu ya NBC, bado ana nafasi ya kuendelea kuonesha ubora wake.
Semaji, swali la mwisho, swali la mwisho kabisa.
La mwisho.
Swali la mwisho kabisa. Semaji, kutokana na michezo ambayo imechezwa sasa hivi, tunaweza kupata matumaini kwamba Simba inawezekana ikaenda kuchukua ubingwa?
Yaani ngumu mno kuzungumzia ubingwa hivi sasa, ni ngumu sana lakini hayo ndiyo malengo yetu tuliyojiwekea. Tunasema wazi kwamba tunatengeneza timu na ukiangalia timu yetu vijana wengi wadogo, lakini lazima tuweke malengo makubwa kwa sababu sisi ni timu kubwa. Malengo yetu ni ubingwa, na kwa mwenendo wetu tunaokwenda nao tunaamini.